Utawaona kina Shahame kama Simba, utawaona kina Shahame wako mbele pale wanaliongoza gari mpaka wao ndo wanatangulia kwanza kule kwenye dressing room kuangalia hali ya dressing room ikoje na kuwaelekeza wachezaji. Kwa hiyo ni utamaduni ambao upo kwa miaka mingi, yani ulikuwa kwa miaka ya nyuma na sasa hivi bado unaendelea. Ndio kazi ambayo na ndio sababu hasa na ndio chimuko la majina haya ya makomando kwa maana ya
Hawajalazimishwa kufanya hivyo, ni utashi wao, ni nafsi yao inawatuma na ndio mahaba walionayo kwa hizi timu, na ni kitu ambacho mimi nakitazama positive, yani sikiangalii vibaya kwamba pia watu labda hawana kazi au hawana cha maana cha kufanya. Unajua, kwa mchezaji kama Simon Msuva, kwa mchezaji kama Mwinyi Haji, kwa mchezaji labda ambaye hajawahi kupata experience.
Naam, hiyo alimwangalia mlinda mlango akauweka mpira ule kulia kwake, akaucheza kidogo kushoto kwake kunradhi, akaangalia kwa utulivu.
Bao ni Simba bila Yanga moja. Simba amepiga mikwaju kwenye lango la Yanga mara mbili, wakati Yanga amepiga mara tatu. Mashuti ama makombora ambayo yalikwenda ovyo Yanga, Simba amepiga mara nne na Yanga mara moja, na kona moja tu ambayo inaonekana ilipigwa, wakati ambapo Simba amecheza faul mara sita, Yanga tisa, na kuna kadi moja mpaka sasa hivi imetokea Yanga.
Kwanza tunashindwa kutekeleza majukumu, akiwa ni mlinzi wa mwisho anazuia Obrey Chirwa kufunga bao, anapata kadi nyekundu.
Kwa mchezaji wa Simba ndio kinachotokea.
Shiza Kichuya, nilisema kwa nini alikaa benchi, pengine Omog alikuwa anajua hii kazi itumike vizuri kipindi cha pili. Anamwekea Laudit Mavugo, anafunga goli lake la saba msimu huu, moja ya wachezaji tegemeo kabisa. Angalia alivyosogeza ule mpira, akaweka mpira, goalkeeper anauangalia. Hey, hii inaitwa unapaswa kujua kwa nini kucha alikosa manyoya shingoni, ndio anaambiwa hivi.